Jambo lingine ni kuapply technology effectively. Sehemu ya mwisho ni flexibility and adaptability. Ni adapt changes, be flexible. Usiwe static. Flexibility is very important. Lakini sio kwamba unabadilika tu, yani unabadilika kwa mantiki, kwa kuangalia vigezo fulani. Lakini uadapt mazingira. Use challenges kuwa opportunities. Sio challenges convert kuwa problems. And you should be able to convert challenges into opportunities. That is very important. When you are converting challenges into problems, you are finished in the labor market. Jambo kwenye initiative and self-direction, manage goals and time. Kwa mwaka tuna masaa 8760. Likipotea lisali moja, haurudi. How do you use your time? That is very important. Na sehemu pekee tunaoshindana watu ni kwenye time management. How do you utilize your time? Wewe piga hesabu yako tu kwa mwaka, ni masaa mangapi umetumia kwenye kupiga soga, ni masaa mangapi umetumia kwenye ku accumulate knowledge, ni masaa mangapi umetumia kwenye kulala, ni masaa mangapi umetumia kwenye shughuli. Jaribu kufanya hiyo analysis. Afu utaona kwa nini uko kwenye sustainable poverty. Umaskini endelevu. Time yako unavyotumia is very important. 8760 masaa kwa mwaka. Sasa kuna wengine masaa unakuta 50% ya hours zake ametumia kufanya kwenye vitu ambavyo ni less productive. Kwa hiyo uiangalie. Kuna jambo lingine, continuously demand less supervision. Usiwe mtu wa kusimamiwa simamiwa. Uwe self motivated. Jambo lingine, continuously accumulate knowledge. Kuna watu wanatembea wameshakufa kwa sababu hawa accumulate knowledge. Alivyokuwa mwaka jana na mwaka huu yuko vile vile. Yaani mentally wewe intellectually umekufa. Lakini physically uko duniani. Kwa hiyo ni changamoto. Social and cross-cultural skills, interact effectively with the others. Uwe team player, ndio tulikuwa tumesema. Jambo lingine, productive kwenye productivity and accountability. You must have an ability to meet intended goals even in the difficult situations. Even in the difficult situations. Ndakupa mfano, kuna clip fulani inatembea tembea, walikuwa wanafanya watu kwa ajili ya kuwaajiri. Wakawa wamepita kwenye geti, wamefungulia maji yanamwagika. Alafu taa zinawaka. Wanaonyesha ni jinsi gani ile wanataka nini attitude yako. Wakapita watu wanaacha maji yanaendelea kumwagika. Taa zimewaka. Akapita mmoja akafunga bomba la maji. Akazima na zile taa. Alivyoingia ndani wakasema tumeshafanya interview, tayari tuna candidate ambaye amepass. Ni huyu hapa. Wakashangaa. Ni kitu ambacho kinarushwa tu kwenye WhatsApp, lakini ukifanya ukianalyze kinakuonyesha kwamba labor market ina demand nini. Kwenye leadership, guide and lead others. Unajua leadership sio kwamba uwe kiongozi, sio kwamba uwe kwenye management. Yaani uwezo watu, watu kwenye organization wana depend on you in terms of advice, in terms of anything. Kwamba mtu akija na kitu chake anasema, nimuone Mwakajinga. You are a leader. Kuna formal leaders na informal leaders. I'm talking about leadership. Do you lead others to achieve their vision? Do you lead others to achieve their goals? Sio unakuwa na roho kama hii. Yaani mimi nikimwona Mwakajinga amefanikiwa roho yangu inaumia. Ngoja nimbanie hii information. The more you lead others, the more relevant you become to the organization. Jambo la mwisho, be responsible to others. Be responsible to others. Asante sana MC kwa hii presentation. Nashukuru sana pia.
Tumpigie makofi ya kutosha sana.